Hello. Ndugu waheshimiwa viongozi mlioko hapa, naomba hapa niliposimama upande wangu wa kushoto basi abakie naibu katibu mkuu na Mr. Mahela. Hao watatu ndio wabakie hapa na wengine tushuke chini tuweze kushuhudia tukio tukiwa kwa chini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola, mbunge na Fund Inspector General wa Polisi, naona muda ule tulikuwa tunasubiria sasa umewadia. Tujiandae kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika viwanja hivi vya ofisi ya RUWASA au wakala wa usambazaji wa maji vijijini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, karibu sana kwenye viwanja hivi vya ofisi ya RUWASA iliyokuwa wakala wa usambazaji wa maji vijijini. Kama ulivyotamka leo pale mchana kwenye kambi ya Field Force Nzuguni kwamba umekabidhi rasmi jengo hili kwa Jeshi la Polisi, naomba sasa upokee ratiba fupi ambayo tutaifuata hapa katika zoezi zima la kukabidhi. Kitakachofuata ni taarifa fupi ya jengo ambayo itatolewa na Injinia Mahela, na baadaye utakabidhiwa funguo kwa ajili ya kumkabidhi Inspekta Jenerali wa Polisi, iwe ni rasmi sasa kwamba Jeshi la Polisi limekabidhiwa jengo hili. Naomba sasa Injinia Mahela, karibu utoe maelezo mafupi kwa Mheshimiwa Rais.
Ya, asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana. Karibu sana kwenye jengo letu la Wizara ya Maji. Ningependa kuanza na utangulizi mfupi juu ya jengo hili. Jengo hili lilinunuliwa kutoka benki, makao makuu ya benki ya Posta Dar es Salaam, kwa lengo la kutimiza lile agizo la serikali la mwaka 2001 la kuhamia Dodoma. Baada ya kuwa tumeahirisha kuja Dodoma, tuliendelea kulilinda jengo, na bahati mbaya baadaye jengo miundombinu yake ilianza kufanyiwa uharibifu. Tunashukuru baada ya agizo jipya, agizo lako la kuhamia Dodoma, tulianza kulikarabati jengo hili ili liweze kutumika kama ofisi ya makao makuu, na tuweze kulikamilisha na kulikarabati kwa sababu lilikuwa bado halijakamilika. Kwa hiyo na mkataba unasema ni ukamilishaji na ukarabati wa jengo la Maji House Dodoma. Jengo hili lina floor 5, na kwa maana ya kuanzia ground floor, mezzanine, first floor, second floor na third floor. Hapa mezzanine tunaita mezzanine kwa sababu kulikuwa na uwazi mkubwa kwa sababu ilikuwa inatumika kama benki ya posta. Kwa hiyo tuliamua kuifanyia kwanza, kulicheki kama linaweza likahimili kubeba mzigo. Tulimwajiri mkandarasi mshauri ambaye aliangalia uimara wake, na baada ya kutoa ripoti na kuonekana kwamba linakizi, tukaanza kuandaa michakato ya kulikarabati. Hata hivyo hatukuishia hapo. Wizara iliamua kumpa National Construction Council kazi ya kuangalia zile gharama baada ya kuwa tumeandaa nyaraka za manunuzi, kuangalia kama zile bei zinaendana na hali halisi. Na bodi ilitoa majibu kwamba gharama zilizowekwa sio kubwa, zinaendana na hali halisi. Kwa hiyo na ndipo tulipoendelea na ukarabati. Ya gharama ya ukarabati wa jengo hili na ukamilishaji ni jumla ya bilioni 11.3. Kuna wakandarasi 6 wakisimamiwa na mkandarasi mshauri wa 7. Mkandarasi mkuu mkataba wake ni bilioni 6.2, na wakandarasi wasaidizi kwa maana ya mkandarasi wa kwanza ni wa mfumo wa viyoyozi, mkandarasi wa pili ni mfumo wa maji na mfumo wa umeme, lifti. Kuna lifti 3. Lifti za zamani zilikuwa 2, na lakini kwa uhitaji wa ukumbi mkubwa kule juu tuliamua tuongeze, tuwe na lifti nyingine ambayo inabeba watu 15 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna mkandarasi wa mfumo wa usalama wa moto. Kwa gharama Wakandarasi wasaidizi ni bilioni 4.5, kwa hiyo ukijumlisha unapata bilioni 11.3. Pesa iliyolipwa mpaka sasa ni bilioni 3, na pesa inayohitajika ili kukamilisha jengo hili ni bilioni 8.3. Na ukubwa wa jengo hili kwa maana ya floor area, kwa ground floor ina square meter au square meter za mraba ni 1400 na mezzanine ambayo tuliamua kuijenga kwa kuwekea nguzo za chuma na kumimina zege ili ule uwazi kuuziba ni square meter 1300. Ghorofa ya kwanza ni 1400 na zile mbili za juu kila mmoja mita za mraba 800. Jumla ya ofisi kwenye jengo hili ni ofisi 157 na jumla ya mita za mraba ni 5700. Kwa ufupi hiyo ndio taarifa ya mchanganuo wa gharama ya ukarabati wa jengo hili. Mbele yako hapa kuna picha ambayo inaonyesha jengo. Mwanzoni jengo hili tulitegemea tupandishe kule juu kuwe na ukumbi mkubwa kule juu na baadhi ya ofisi, na ndio sababu ya kuanzisha na ndio sababu ya kuleta lifti mpya ambayo ingekuwa inapeleka watu kule juu. Kwa hiyo baadaye, baada ya ushauri wa structural engineer, tuliamua kuacha kupandanisha floor nyingine kule juu. Kwa hiyo tukabakiwa na floor za juu 4, ukijumlisha na chini zinakuwa floor 4. Huu ndio muonekano wa mbele, na huu hapa ni muonekano wa upande wa mashariki unaotazama eneo la posta pale. Na hii ni lifti mpya ambayo na huku inaonekana. Na hapa ni mpangilio wa vyumba kuendana na mahitaji yetu ya Wizara ya Maji ya awali. Asante sana Mheshimiwa Rais, na tunakukaribisha sana na tunashukuru vile vile kwa kulipa jeshi la polisi jengo hili, kwa sababu Wizara ya Maji tumeamua kulenga sana kujenga majengo mtumba. Kwa hiyo tunashukuru, tulikuwa nafikiria tutapata wapi hela ya kuweza kulikamilisha, kwa sababu nguvu tunaelekeza wa mtumba. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mkandarasi mkuu amefikisha asilimia 95 na wakandarasi wasaidizi asilimia 70 kila mmoja. Ameshalipa certificate 3, zingine anadai certificate 2. Atakuwa amemaliza. Juzi katibu mkuu aliwaita wakandarasi wote ili kuwauliza ni kiasi gani tukiwapatia mtalikamilisha jengo, wakasema wakipata bilioni 4 wanaweza kulikamilisha jengo kwa ujumla. Miundombinu mikuu ambayo imebakia humu ndani ni ya bomba na umeme ya asilimia 95. Tumeshalipa kwa ujumla wao wote bilioni 3, na kwa ujumla malipo ni asilimia 30.
Mheshimiwa Rais, sasa naomba ukabidhiwe ufunguo kwa ajili ya kumkabidhi Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro. Karibu sana afande.
Hizi ni baadhi tu ya funguo tutakabidhi baadaye, kuna vyumba vingi. Na nadhani jeshi la polisi halitaweza kuniruhusu kufanya hiyo kazi.
Na Mungu awasaidie sana.
Mheshimiwa Rais,
Jeshi Mkuu mama yetu Janet Magufuli na viongozi wote na mwana pande CDF, kwa niaba yangu mwenyewe na jeshi la polisi tunakushukuru sana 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 sana, kwa sababu supplies leo uliotupa si ya kawaida. Tunakushukuru. Hata nilikuwa naangalia jengo lenyewe na rangi ilivyo ni rangi ya polisi tupu. Askari wamefurahi sana, maofisa wamefurahi sana. Ukiangalia saizi kwenye mitandao yanarushwa. Lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Rais ni kwamba jengo linaendana na hadhi ya jeshi la polisi, kwa sababu tumekuwa tunakwenda nchi zingine, ukiangalia jengo wanalopewa polisi unasikisa kichwa. Jengo hili ukilinganisha na jengo tulilokuwa nalo kwanza, kila mtu ana appreciate kwamba hili jengo ni la uhakika. Sisi tukushukuru sana. Hii inaonyesha namna gani unavyotujali, na tukuhakikishia Mheshimiwa Rais tutatimiza wajibu wetu, kwa sababu hilo tuonyesha ni upendo kwetu, na sisi lazima tuonyeshe kwamba hili jengo tunajua ni kwa ajili ya kodi ya Watanzania, na ni lazima tuwatengenezee Watanzania, tuwatekelezee haki kwa kufanya kazi yetu kwa weledi, kwa sababu hii imeonyesha njia, tuna kila sababu ya kutimiza wajibu wetu. Lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Rais ni kuhakikishie kwamba sisi maofisa wa polisi, mainspekta na askari kwa jumla, hili jengo likamilika, tutalitunza, tutalihifadhi kwa ajili ya vizazi vijao, kwa sababu ni jengo la kudumu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Janet Magufuli, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, kwa kweli Mheshimiwa Rais, ujio wako leo ni ujio wa faraja sana kwetu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Faraja sana kwa sababu Mheshimiwa Rais, ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo uliwahakikishia Tanzania 46 kwamba vyombo vya ulinzi na usalama naenda kuvipatia majengo ya kutolea huduma. Leo tumefarijika kushuhudia Watanzania muda huu unatukabidhi jeshi la polisi jengo la makao makuu ya polisi kwa ajili ya kutolea huduma. Tunachokuomba Mheshimiwa Rais, tutakuwezesha jengo hili linatoa huduma, jengo hili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa na amani na usalama na utulivu na kulinda mali zao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa Rais, na hapo ndio mwisho wa ratiba yetu fupi.
Polisi oye! Ulinzi oye! Majeshi yetu oye! Mheshimiwa Waziri, ndugu Katibu Mkuu, Mheshimiwa IGP, makamanda wote na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi General Mabeo, niseme tu kwa dhati, mimi nafurahi sana kazi nzuri zinazofanywa na majeshi yetu. Jeshi la polisi, jeshi la magereza, immigration, jeshi la wananchi, jeshi yote yanafanya kazi nzuri. Na kwa kutambua kwamba maelekezo ni kuhamia Dodoma, tumeshahamia Dodoma. Na mimi niliposema kwamba kabla ya mwaka 2020 sisi wote tutakuwa Dodoma, nilijua kwa sababu majengo haya yote katika najua, na hata sasa hivi bado yapo majengo mengine yako idle. Yako majengo yamejengwa yana gorofa, lakini unakuta floor karibu 4 hazina watu, nyingine hazina wapangaji. Yako majengo ukitembea tu unakuta yanakaa nusu, sehemu nyingine hawakai. Lakini watu hao hao ukiwaomba kwamba toa majengo yako, hawawezi wakatoa. Sasa kwa sababu mimi ni amiri jeshi mkuu, mlinipa hayo madaraka kwa ajili ya kuongoza vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Hili kwa mfano jengo nimetoa maagizo jana usiku kwenye saa 7:30 saa 8 nilimpigia Waziri wa maji akiwa Serengeti, naye waziri yule mtu mwema sana, anatambua umuhimu wa jeshi la polisi. Anajua bila polisi hata maji huwezi ukayanywa, kwa sababu unaweza ukafaniziwa fujo kwenye maji wala usiyatoe kwenye vyanzo vyake. Kwa hiyo akasema, mheshimiwa, naruhusu hilo, toa kabisa, hamna tatizo. Kwa hiyo nikamwambia nitumie picha zake ili kusudi nisije nikatumiwa, anitumie yeye mwenyewe. Alinitumia kwenye simu yangu. Saa 11 nikaenda kuprinti. Basi nimekuja na picha hizo, nimeshatoa maamuzi. Kwa hiyo mtanisamehe kwenye hilo, lakini najua hili linajenga hadhi ya chombo kama polisi, na hasa kwa sababu mnateseka, mnafanya kazi kubwa kwa ajili ya usalama wa nchi hii. Ninachowaomba Wizara ya Maji, injinia, wale makandarasi waliokuwa wanaendelea kufanya ukarabati waendelee kufanya. Hela ile ni ya serikali, mlioingia mkataba, whether imelipwa na Wizara ya Maji, imelipwa na Wizara ya Ujenzi, imelipwa na polisi, imelipwa na jeshi, mimi hilo siangalii. Hiyo ni hela iliyopitishwa na bajeti na bunge. Kwa hiyo makandarasi ile sehemu waliokuwa wanaifanya waendelee kushughulika, na kwa sasa hivi washughulike mapema zaidi, kwa sababu wa kuwaweka lock up wako hapa hapa. Kwa hiyo na humu muje mtengeneze lock up nyingine humu, ili kusudi akifanya ovyo ovyo mnawekwa lock up, wanajifunza vizuri. Lakini nataka jengo limalizike kwenye sehemu, lakini wakati wanafanya ukarabati, mwanajeshi haogopi, polisi haogopi, ofisi zenu pia ziwe humu. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanafanya by section. Nimefurahi kwamba kuna vyumba 170 na kitu, si ndio? 157. Na hili jengo kwa macho yangu ninaliona ni kubwa sana, litawafaa. Lakini pia bado mnaweza kwa future development. Kwa hiyo jiji la Dodoma ni lazima lionekane na vyombo vyake vya uongozi navyo vifanane fanane hivyo. Na polisi, zimamoto, na wengine, ni haki yenu kukaa mjini. Sisi wengine sasa kule ndio tunatakiwa tukae pembeni pembeni kwa ajili ya kuulinda mji. Awi. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kupata jengo, mlitunze, mwanze kulitumia. Ninawapongeza sana, mnafanya kazi nzuri. Lakini najua pia mnafanya kazi nzuri kwa sapoti ya vyombo vya ulinzi vingine. CDF yuko hapa, magereza wapo, TAKUKURU wapo, zimamoto wapo, immigration wapo na TC wapo, pamoja na wale wa kuzuia madawa ya kulevya. Endeleeni kushikamana hivyo. Napenda ufikishe shukrani zangu kwa maaskari wote wa polisi kwa kazi nzuri wanazofanya. Endeleeni kufanya kazi nzuri. Mara nyingi ninapomuona ndugu Sabas akiwa mahali ninajisikia raha, natamani siku moja na mimi ningekuwa kama yeye. Kwa hiyo endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu Watanzania wamechoka kuonewa. Watanzania hawataki mambo ya ovyo ovyo. Mnaondoka na gari mpaka lisindikizwe na polisi, wakati nchi ni yenu na tumepata uhuru tangu mwaka 61. Watanzania hawataki mtu analala anakaa na wasiwasi, ameenda kwenye mnada kuuza ng'ombe, anaogopa hata namna ya kusafirisha hela zake kuzipeleka benki. Watanzania wamechoka, hawataki kuona ameenda kuuza korosho zake usiku anafuatwa na mtu. Haya wa kuyazuia ni ninyi. Watanzania hawataki kuona mtu hata freedom yake ya kufanya chochote anazuiliwa. Simamieni hilo. Na nataka kuambia kwa jinsi mnavyoenda, Watanzania wana matumaini makubwa na jeshi la polisi. Katekelezeni hayo, kasimamieni hayo, msiwaonee watu. Nataka niwahakikishie, Mimi serikali yangu ninayoiongoza pamoja na Watanzania wote wako upande wenu. Fanyeni kazi, chapeni kazi, na Mungu atakuwa upande wenu pia. Mungu awajalie sana, asanteni sana. Lakini mfikishe salamu kwa Wizara ya Maji na watu wa RUWASA kwa heshima kubwa walioionyesha na hasa ya kujali Utanzania. Naomba uzifikishe shukrani kwa Mheshimiwa Waziri Mbarawa kwa kuthamini majeshi yetu na kuthamini Utanzania, kwamba mali hizi zote ni za Watanzania, mtu yeyote anaweza akaitumia, na mimi nawapongeza sana. Haya, asante sana, Mungu awajalie. Waziri, asante sana. Haya, asante sana. Haya, contractor. Ni kampuni gani?
Nandwa Engineering.
Na Nandwa Engineering. Nandwa Engineering. Mtamaliza ukarabati lini? Mwezi wa pili. Lakini kwa nini evaluation iko juu sana? Sasa mimi niwaombe, ninyi ni makandarasi na ni wazalendo, mmenielewa? Na mnataka hii kazi muimalize. Hebu kaeni mkafanye evaluation kabisa ya zile gharama. Mimi najua yote ya hapa. Sasa sitaki kuyasema kwa watu. Umenielewa? Sitaki kuyasema kwa nani? Kwa watu. Pigeni hesabu yenu vizuri, ile exact amount ya fedha inayohitajika. Umenielewa? Alafu mimi nitafanya arrangement namna ya kulipa. Msifanye exaggeration. Hata kama palikuwepo na percentage fulani ya pesa fulani, ile ikate. Umenielewa? Muikate kabisa, wala msimwangalie sura. Ninyi mfanye exactly kinachotakiwa. Mmeshafanya kazi sasa hivi, mmelipwa bilioni 3, mmeshafikia 95%. That's very good. Umenielewa? By calculation unaweza ukajua tu. Unaweza ukajua BOQ zimeongezwa wapi. Unaweza ukajua technique imefanyika wapi. Umenielewa? Mimi nimekaa kwenye construction industry zaidi ya miaka 17. Sasa niwaombe makandarasi, kampuni, kakaeni very openly, with a good spirit, with a good heart. Piga calculation vizuri. Nitamtuma waziri mwenyewe Mbarawa, alafu tukae meza moja, tupige calculation vizuri, alafu tuone exactly the amount ambayo mnatakiwa, na mimi nitatoa instruction mtapewa. Lakini endeleeni kufanya kazi zenu, endeleeni kufanya kazi usiku na mchana. Hawa maaskari hawezi wakakaa wanasubiri, kwa sababu kazi mmeshaanza kuifanya ninyi, nataka muimalize mapema. Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Wala don't worry with the payment. Lakini nataka mkapige calculation vizuri. Consultant nani?
Consultant Capital.
Yuko wapi hapa consultant? Hayupo. Sasa kakaeni vizuri. Nafikiri mmenielewa. Payment is not an issue. Lakini tunataka payment ambayo inaendana na value for money. Kwa sababu huwezi kufanya ukarabati wa jengo hili kwa bilioni 11. Bilioni 11 mimi hili jengo ningejenga from the ground mpaka juu. Najua mmenielewa, sitaki nizungumze mengi na ninyi mnaelewa zaidi. Umenielewa? Lakini mkitaka niwapeleke kwenye majengo hata ya bilioni 10 10 mtayaona, halafu mcompare na square. Sasa ndio maana nimesema kwa sababu hili jengo lilinunuliwa kutoka Posta, inawezekana hata value ya kulinunua haikuwa hivyo. Inawezekana hata Posta value ya kulijenga haikuwa hivyo. Sasa huwezi ukakarabati kwa shilingi hizo, lakini kwa sababu mkataba mliingia, variation huwa zipo, negative variation zipo. Ninyi mkakae mkaliconsider, mkijua kabisa kwamba ninyi ni makandarasi wazalendo kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 97 inayowagadi, basi mkakae, halafu tukae kwenye negotiation table. Sawa jamani? Halafu tuangalie namna gani tunaweza tukawalipa pamoja na certificate zenu. Certificate zenu ni za hela ngapi?
Mpaka sasa hivi ambazo ziko zimesha certified ni 1.96, 1.96 upande wa main contractor peke yake.
1.6 million. 1.96 million. Mimi bana tunadili na main contractor. Kwanza na washangaa hawa, unaingia kwa ma contractor halafu na sign na kila contractor. Hiyo huwa haipo duniani.
Unajua ninyi hapa kuna madhambi mengi. Unapopewa kazi una deal na main contractor. Yule main contractor ndiye anaweka subcontractor. Huwezi ukasign na main contractor halafu unaenda na kwa subcontractor halafu unakuwa na subcontractor. It's nonsense. Lakini sitaki kuzungumza haya, mtanifanya nizungumze mengi, hawa wanisikie waanze kuchunguza. Mimi na wabania bania au nizungumze tu yote huu mradi ninavyoujua. Najua umenielewa. Umenielewa eh? Huwezi ukasaini mkataba na main contractor halafu na saini na subcontractor. Subcontractor ni wangapi hapa? Watano. Sasa utasainije mkataba main contractor na subcontractor watano wanasaini na client? Mradi wa wapi huo? Unaweza kukuta mradi huu wote ni wa kitapeli, na ndio maana wanachelewesha hata kuwalipa. Sasa ndio maana nasema ninyi main contractor kaeni muangalie vizuri. Umenielewa? Halafu wengine subcontractor watajuana huko. We normally deal with the main contractor. Na main contractor, subcontractor na watafuta yeye mwenyewe. Nafikiri umenielewa. Huwezi ukaweka main contractor kutengeneza daraja la Rufiji. Mtu mwingine anatengeneza daraja, mwingine barabara, mwingine anafunga umeme, mwingine anafunga sijui nini. Kila mmoja unaingia naye mkataba na wewe ni client. Ni mambo ya ovyo tu. Lakini sitaki kuzungumza sana. Nimepata jengo zuri kwa ajili ya polisi, ninyi endeleeni. Ile certificate mnayoitafuta ya 1.9 tutaipitia, tuiverify, tutawalipa. Sawa jamani? Mungu awajalie.
Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako upige picha moja ya kumbukumbu na viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wa jeshi la polisi. Asante Mheshimiwa Rais, tuko tayari kupiga picha hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumekamilisha picha hiyo. Asante sana.
Haya, asanteni sana. Mnafanya kazi nzuri, Mungu awajalie sana. Na wewe upitie humo pia ucheki ile evaluation ya mradi wote, alafu tujue the quantity na quality.